Jina naitwa Andrea Gaston Lucas, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari ya wavulana Father Amoni. Hapa mbele yenu mnapoona hapa ni mradi wa ufugaji wa nyuki ambao ni mradi changa ambao una miezi 4 tu mpaka sasa, hujaanzishwa kwa muda mrefu sana. Mradi huu ulianzishwa kwa lengo kuu kwanza la kupunguza gharama za uendeshaji shule, kwamba kwa lengo la kutengeneza asali ambayo itakuwa inatumika kwa mbadala wa sukari. Katika ufugaji wa nyuki, cha kwanza tunachotakiwa kuzingatia ni mazingira. Huwezi kufuga nyuki mazingira ambapo kuna kelele nyingi kama maeneo ya mjini. Hasa hasa unatakiwa kufuga nyuki kwa maeneo ya porini kama hivi ambapo nyuki kwanza wanatafuta vyakula vyao kwa wingi huku, na pia hata kama wakikusanyika mahali hapa itakuwa ni ngumu mno kuathiri watu. Ila pia kitu kingine unatakiwa uangalie na climate, yani hali ya hewa ya sehemu husika. Nyuki hukaa sana kwenye sehemu ambayo ina hali ya hewa ya mvua na majimaji kwa wingi. Kwa mfano mahali hapa hivi unaweza kuona kuna maua mbalimbali, kuna mimea mingi ambayo nyuki wanaweza kwenda kuzunguka kutafuta nectar, yani nta. I mean, kutafuta nectar ambayo wanaitumia sasa hiyo nectar kutengeneza asali. Pia kitu kingine ambacho natakiwa kuzingatia katika ufugaji wa nyuki ni hivyo tu nilivyovitaja. Mradi huu umekaa strategic kwa sababu hauko hapa tu, pia kuna sehemu nyingine ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukusanya nyuki ambazo hizo cubes zinahamishwa na kuletwa mahali hapa ili kuweza kuleta nyuki sehemu moja na kutengeneza asali. Lengo la kuanzisha mradi kwanza ni kutoa elimu ya ufugaji wa nyuki kwa wanafunzi hawa. Ni kama elimu shamba ya kwamba wanafunzi watakuwa na uwezo wa kufanya shughuli ya ufugaji wa nyuki wakiwa hata majumbani kwao. Sehemu za porini kama hivi nyuki wanakuwa wapo kwa wingi. Kwa hivyo tunaweza kuwatumia wa nyuki kutengeneza gharama au kutengeneza faida kubwa. Nyuki hawa kwanza tunategemea watasaidia kupunguza gharama za uendeshaji kwa sababu kwanza wanasaidia kutengeneza asali ambayo asali hiyo inatumika kwa mbadala ya sukari, ambayo sukari za sasa hivi za viwandani mara nyingi zimekuwa zikiathiri vijana wengi kwa sababu sukari zimesababisha magonjwa kama kisukari. Hivyo product kama asali inasaidia kupunguza athari hizo kwa vijana na hata jamii kwa ujumla. Hivyo pia faida nyingine ambayo tunaitegemea mara hapa ni kwamba asali hii inaweza kuuzwa pia nje kwa jamii inayotuzunguka na pia kwa wafanyakazi wa humu ndani, iliweza kutengeneza faida kubwa zaidi. Lengo lingine la kuanzisha mradi huu tofauti na kutoa elimu kwa hawa vijana ambao wanasomea shule ya Father Amoni na pia kupunguza gharama za uendeshaji, pia mradi huu unasaidia pia kutengeneza sumu ya nyuki, ambayo sumu ya nyuki inatengenezwa baada ya nyuki kujaa mno kwenye hizi cubes ambazo wanakusanywa nyuki. Sumu hii ya nyuki inahitajika katika viwanda vingi mno ulimwenguni kama Australia na viwanda vingine vya nje ya nchi, ambayo hii sumu ukiwa na hata galoni ya lita 5 inaweza kukupa mamilioni ya fedha. Hivyo mradi huu uko strategic na una gharama, una faida kubwa sana ambayo inategemewa kuendeleza shule kiuchumi, sio tu kiuchumi bali pia kielimu zaidi. Mradi huu umetusaidia mno wanafunzi kwa sababu umetupa experience ya kutumia hawa maadui kwa watu wengi ambao wanachukulia nyuki kama adui, kuwageuza kuwa marafiki, kwa sababu katika jamii nyingi nyuki wamekuwa wakisababisha maafa, hivyo watu wanachukulia kwa hasara tu. Hawa nyuki pia wana faida kama mnavyoona, tunawatumia kutengeneza asali. Tofauti na faida za mradi huu pia kuna athari mbalimbali. Kwa mfano nyuki wanaweza kuvamia watu na kuwaumiza, lakini hiyo kitu haijawahi kutokea shuleni kwetu kwa sababu ile eneo kwanza liko mbali na eneo ambapo wanafunzi hukaa, na pia eneo hili limewekewa fence ambayo imekuwa labeled kwamba hakuna mtu anayetakiwa kupita au kuingia ndani humu, na kila mtu amekuwa notified kwamba humu ndani kuna nyuki ambao wanafugwa. Hivyo mradi huu ni muhimu sana kwa shule yetu, na pia tunategemea utatupa faida kubwa sana. Na pia nahamasisha ufugaji wa nyuki kwa sababu nyuki wana faida mno. Hata waste zao, yani kinyesi zao kinaweza kubadilishwa na kuwa product nzuri tu.